Watu wengi tumekuwa tukisikia madini ya rare earth na pengine tunapata dhana mbalimbali kuelewa madini ya rare earth ni nini. Rare earth kwa lugha rahisi ya Kiswahili inaweza kutafsiriwa kama madini adimu, lakini kwa kweli kwa wataalamu wa madini yenyewe wanasema wala si adimu kiasi hicho, isipokuwa tu uadimu wa rare earth unatokea kuyapata yote kwa wakati mmoja na kwa ubora unaotakiwa. Sasa rare earth ni madini ambayo ndani yake yana elementi 17. Kwa hivyo ukizungumza rare earth unakuwa umezungumza neno la ujumla zaidi, ndani yake kuna elements 17. Mradi wa Ngualla kati ya hizo element 17 utashughulika na kuchimba na kuprocess hasa elementi mbili tu, neodymium na praseodymium. Bila shaka unapochimba kuna other products zinatokea, lakini thamani kubwa ya mradi wa Ngualla ni katika elementi mbili za neodymium, praseodymium, ambazo hizi zinatumika kwa ajili ya kutengeneza sumaku, ambazo hizi sumaku tunasema ni nyepesi lakini ni imara sana, na matumizi ya sumaku hizi inatumika kwenye mota za magari ya umeme. Kwa hivyo teknolojia inayokuja kama tulivyosema hapa, tumesema zaidi ya 90% ya magari ya umeme EVs, electric vehicles, yatakuwa yanatumia sumaku za rare earth metal, na hizi sumaku zinatumika zaidi, matarajio yake yanatumika zaidi kwenye magari, lakini zinategemewa zaidi kutumika kwa ujumla katika process nzima ya green technology, kwa maana zinatumika pia kwenye makata upepo, wind turbines, zinatumika kwenye simu, all electronics appliances za kisasa, simu, kompyuta, taa na vitu vingine. Kwa hivyo ni madini ambayo yanachukua umuhimu mkubwa na yanaingia katika kundi la zile zinaitwa strategic minerals. Kwa kawaida tulio wengi tunasikia kuhusu graphite, nickel, copper, cobalt na lithium. Haya yote yanahusika zaidi katika ama kutengeneza vyuma vya hayo magari ya umeme, nyingine zinatumika kwa ajili ya mabetri ya magari ya umeme, lakini rare earth yenyewe uniquely itatumika kwa ajili ya sumaku. Hizi sumaku zinatumika kwenye mota za magari ya umeme. Kwa hivyo ni madini muhimu sana duniani, na kwa sasa hivi China ndio kwa sehemu kubwa ni mzalishaji mkubwa wa madini ya rare earth kwa zaidi ya asilimia karibu 90. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache